Umewapa ushindi wa goli moja ambalo tunaweza kusema inawaweka katika hali gani kama viongozi wa Simba na imepokea ushindi huu?
Ushindi ni ushindi, wewe umeshinda moja, umeshinda mbili, muhimu kwamba umepata pointi, lakini niseme kwamba ushindi huu ni mwembamba. Tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunawatoa Orlando.
Mnaenda ugenini, tahadhari gani mnaenda nayo sasa?
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu na sisi viongozi ambao tutakaa na kuanalyze mechi hii kwenye postmortem, tuangalie ni jinsi gani tunakwenda kulinda ushindi wetu huu na kama inawezekana kupata ushindi kule ugenini, japokuwa ni kazi ngumu.
Mashabiki wamefanya kazi yao kujaza uwanja, lakini pia
Kwa sababu mechi hii imekwisha, sasa tunakwenda kukaa kuangalia nini cha kufanya. Kwa sasa sina la kusema kwa mechi hiyo inayokuja, kwa sababu inabidi tukae na walimu, tukae na management, tukae na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. All in all niseme tu kwamba Orlando ni timu nzuri, imekuja kucheza vizuri, ina nidhamu, ina discipline, imeiheshimu Simba na tumepata penalti, tumeshinda goli. Lakini waambie tu kwamba Simba ni timu kubwa na tunaweza kupasua kwenye mashindano haya.
Lakini matokeo haya
Oga hata kidogo. Nataka niseme hii ni robo finali, sio mechi, sio timu ya kushinda goli 4, goli 5. Hii ni robo finali. Kafuatilie timu zote sasa hivi. Nafikiri timu za Libya zimetoa draw leo. Sasa hilo ushangai. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli moja kwenye mechi kama hizi ni faida kubwa kwetu.
Bernard Morrison kwenye mchezo wa marudiano hata kuwepo. Ili kwenu mnalionaje na hofu gani mlionayo?
Iliyoshinda hapa ni Simba. Bernard ni mtu mmoja, of course tunaheshimu mchango wake kwenye mashindano haya, lakini sisi tunasema timu, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wametimiza wajibu wao, wamepambana na waweza kupata matokeo.
Labda kuna pengo lolote ambalo
Nadhani umeona leo Onyango hakuwepo, lakini aliyokuwepo amefanya kazi nzuri. Simba ina kikosi kipana, yoyote anayeweza kucheza ana perform kwa uwezo mkubwa, na sina shaka na wachezaji wangu, sina shaka na technical bench langu. Naamini kabisa kwamba vyovyote itakavyokuwa, leo ulimuona Kanuti hayupo, wale waliokuwepo walifanya kazi, hukuona pengo kabisa.
Nje kule South Africa kidogo labda na taratibu zozote za kuweza kuwakusanya kule kwa ajili ya kwenda kusupport timu yenu uwanjani?
Nadhani hiyo sasa ni kazi ya management kuandaa utaratibu ambao utakwenda kufanya kazi.